Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Haya, tunaanza kusoma katika jina la Bwana. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo alipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia, walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu waliosikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengi zikiingia, hulisonga lile neno, likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao neno lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mali, na wengine wamesongwa katika kutafuta maisha, na hivyo katika mahangaiko ya maisha. Kwa hiyo wakati huo wakifanya hivyo, hawana muda na neno la Mungu, hawana muda na kanisa, hawana muda na kumwabudu Mungu. Wanaingia katika shughuli za maisha ambazo kila mmoja tunaona zimewashika wengi. Lakini Biblia inasema kwamba hao watu ambao wamesongwa na shughuli nyingi za duniani, kama Biblia inavyosema, wakati mmoja Yesu aliwatembelea watu, aliwatembelea Wakristo. Kama ilivyo leo, mchungaji anaweza akamtembelea Mkristo nyumbani pake, na anapomtembelea basi yule Mkristo, kama Biblia inavyosema kwa Mary na Martha, Yesu alikwenda kwao na akataka kuwatembelea. Yeye kama mwalimu au kama mhubiri au kama mchungaji, alitaka sana wale wamsikilize, akiwa Martha na akiwa Miriam. Lakini tunaona kwamba hapa karakta zilikuwa tofauti. Tabia ya Mariamu ilikuwa tofauti, tabia ya Martha ilikuwa tofauti. Tunaona kwamba Martha alikuwa mtu wa kimwili zaidi, mtu ambaye alipenda kujishughulisha na shughuli za mwili, chakula, ujenzi na kadhalika. Lakini Miriam alijishughulisha sana na mambo ya kiroho, kwamba Yesu ana nini la kumwambia siku hiyo, na amekuja nyumbani ili iwe nini. Na Yesu akawa anazungumza habari za ufalme wa Mungu. Lakini tunaona kwamba katika hali hiyo Martha hakuwa anaelewa kinachoendelea kwa sababu alikuwa na shughuli nyingi. Alikuwa anataka kupika ugali, alikuwa kule mboga inataka kuungua. Yesu yuko anaongea na Mariamu, na huku anaona kwamba pengine chakula ni cha kuweka mafuta. Kwa hiyo muda mwingi hayuko pale katika kusikiliza habari zile ambazo Yesu alitaka kuwaambia wote, Mariamu na Martha. Baadaye Sana na mambo mengi ya duniani utachoka. Narudia tena, kama ilivyo kawaida, ukijishughulisha sana na mambo ya duniani na mambo ya mwili bila kumsikiliza Mungu, bila kumtafuta Mungu katika maisha yako, lazima utachoka, lazima utakata tamaa, lazima maisha yawe ya wasiwasi na mashaka na huzuni wakati mwingi. Lakini sasa huyu Martha akamwambia Yesu, akaleta mashtaka. Unajua ndugu zangu, kama wewe utakuwa mtu wa kiroho, utakuwa na mashtaka mengi hata hapa kanisani. Narudia tena, kama wewe mtu wa Mungu hutakuwa wa kiroho, utakuwa na mashtaka mengi hata hapa kanisani. Ah, yule hajaokoka sawa sawa. Huyu bwana nilimuona hivi, huyu bwana ameniambia hivi. Yaani wewe utakuwa na mashtaka mengi kwa wenzako, kwa Mungu, na pia utakuwa hata huko, hata mahakamani utakwenda. Unapofanya shughuli bila Mungu utachoka. Mgeukie mwenzako mwambie, unapofanya shughuli zako bila Mungu utachoka. Kwa hiyo tunaona Martha anamshtaki ndugu yake kabisa. Martha na Mariamu ni ndugu. Wale walikuwa ndugu, tena watu wa maana, sio watu wa kawaida, watu wa maana. Lakini walipokuwa tu katika maisha ya kawaida haya, basi tunaona mmoja amechoka tayari, mwingine anamsikiliza Yesu, ana amani ya ajabu. Sema amani ya ajabu. Sema amani ya ajabu. Mnasikitika nini? Hebu simameni. Naona bwana hapa Arusha tutapambana hapa. Nisikilizeni vizuri. Nyewe wa Arusha nyinyi. Mna matatizo gani? Nasema Mariamu, yaani sio vita vile ya maneno, ni mahakamani kabisa. Huyu mama huyu, mimi sijui kwa nini bwana. Ana mchokozi sana, mimi nakwenda kumshtaki. Naona kama nipendi, naona kama akiniona tu naona kama anakunja uso. Mama wa ajabu sana. Yaani ndugu, mashtaka mengi. Sasa hawa wana ndugu. Mariamu amekaa, ametulia, maskini wa Mungu, amekaa keti, amesikiliza. Yesu anamwambia sasa tunataka tufanye ufalme wa mbinguni, kila mmoja amsikilize Mungu katika maisha yake, afanye mapenzi ya Mungu. Martha ule ugali unasongwa, anasonga kule, hajasikia lolote. Unatakiwa uombe, usiende tu bila kuomba wakati wewe unafanya shughuli zako, huku huyu yeye anasikiliza hayo maneno. Huyu ugali unaungua, yeye anakimbia, anasonga, anasema tuna wageni, Yesu amekuja nyumbani kwangu. Yesu wa namna gani unamjua? Anataka akufundishe wewe, unakimbia kimbia, itakuwaje? Sasa baada ya kuchoka anakuja anasema huyu mwenzako anakaa tu na wewe hapa. Jamani, huyu anaenda tu kanisani. Jamani, kuna dhambi kwenda kanisani? Hafanyi kazi. Hayo ni mashtaka. Nanielewa? Hayo ni mashtaka. Sasa sikilizeni, ni vizuri tukamsikiliza Yesu ili tusije tukachoka. Katika safari hii ni lazima tusikie mausia ya Mungu, ya neno la Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi katika mioyo yetu. Biblia inasema hivi. Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi katika mioyo yenu. Hiyo ni kwa nini? Ni ili kwamba usichoke, Hiyo ni kwa nini? Ni ili usishtaki wenzako. Ni ili nini? Ni ili usiwe na fitina na wenzako. Uwe mtu ambaye una upendo na wenzako, lakini upendo wako ukianzia kwa Mungu kwanza. Sema amen. Upendo wako ukianzia kwa Mungu kwanza, alafu pili uje kwa watu wote. Ukifanya hivyo, wewe hutachoka leo, hutachoka kesho, hutachoka wiki ijayo, hutachoka mwaka ujao. Siku zote utakuwa ndani ya wokovu. Tunaimba niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninapo. Ina maana kwamba hata kule nyumbani ile Biblia kwamba umuhimu wake haupo. Umuhimu uliopo ni shughuli, ni shughuli. Na nadhani Biblia ya shilingi 30,000 ni muhimu uwe nayo, kwa sababu kila asubuhi ukisoma neno moja tu hapo, yaani ukasoma tu kabla ya shughuli lolote, kila siku neno moja, mstari mmoja, maanake ukasoma mstari mmoja kila siku, lazima siku yako iwe nzuri. Mngesema amina basi waamsha, msinifanye nikawasimamisha simamisha kama watoto wa shule. Sawa sawa. Sasa ni vizuri kwamba kila mmoja awe na Biblia yake nyumbani ili aweze kusoma neno la Mungu kila itwapo leo, mstari mmoja au miwili. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni maji ya uzima. Neno la Mungu linakuondolea huzuni, linakuondolea mawazo, linakuondolea wasiwasi, linakuondolea mashaka. Kwa sikio mashaka yanaondoka. Kama umeelewa neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu ni faraja kila siku. Kila siku neno la Mungu ni faraja. Na kwa hiyo Biblia inasema kwamba tusisongwe. Neno la Mungu ndani yetu lisisongwe. Alafu tukisongwa na mambo hayo tunashindwa, tunatoka. Biblia inasema kwamba wako wale ambao wana masikio, hao ni kama wale walisikiao neno la Mungu likawa katika udongo mzuri na likazaa matunda. Leo kwa kuamini kwako, leo kwa kusikia neno la Mungu, lazima uzae matunda. Sio tu kwenda alafu ukifika huko barabarani unakutana na mambo mengine, neno la Mungu linapotea ndani yako. Lakini lazima unaposikia neno la Mungu ulipokee na likae ndani yako na lizae matunda. Matunda, juzi tulizungumza, tukazungumza, jamani, kila mtu anayemwamini Mungu ni lazima amshike mtu wa jirani yake, amlete fulani, amlete kanisani. Nani aliyefanya? Niangalieni sasa kuja hapa. Naomba mniangalie vizuri. Nilisema juzi tena nikawaagiza kabisa kwamba jamani, ukienda mwambie jirani yako twende kanisani Jumapili, mimi nitakuchukua twende na wewe. Sasa maana yake nini? Hebu nielezeni. Mtu akisikia neno alafu badala ya kuingia likatokea sikio la pili, matunda yake ndiyo haya. Haya, swali linakuja, nani ambaye amemleta mtu kutokana na agizo lile la? Tunaelewana wapendwa? Wapendwa huko nisikilizeni, kule na huku. Biblia inataka unaposikia neno lake Mungu lazima ulifanyie kazi.
Yesu anasemaje? Ombeni ili Bwana awapeleke wafanyakazi wengi katika shamba lake. Wafanyakazi ni nani? Si ninyi? Si wewe na mimi? Sema amen. Si wewe na mimi? Jamani, si ninyi na sisi? Wafanyakazi ni nani? Si wewe? Kwa hiyo Mungu anataka wafanyakazi watakaokubali kwenda waende wajitolee, wajitolee ili kwamba Mungu ajipatie jeshi. Mungepiga makofi, naona mna njaa kweli mapema. Bado saa ya kula. Ni bado saa ya kula. Lunch time is not yet. Kwa hiyo you have to wait, listen the word of God and also believe and become one of the servants. Uwe unafanya kazi ya utumishi. Bwana asifiwe. Ni lazima tuwe watumishi, ndugu zangu, hapa. Hatuwezi kukaa na kanisa likiwa wazi hivi hivi, haiwapi kero kwamba kiti kiko hapa na hakina mtu wa kukaa. Wewe unaona raha tu, kiti kimekaa hapa tangu ibada ilipoanza na mpaka mwisho hakina mtu. Kwani wewe uhusiki? Uhusiki mtu akae hapa mwingine kama wewe? Sema amina. Haya, haya, kiti kiko hapa hakina mtu wa kukaa. Wewe huwezi kusema Bwana, leta watu wakae wa kuabudu, wasiende kule kufanya shughuli za dunia ambazo ni miiba tu, ni mahangaiko tu. Yesu akamwambia Mariamu, akamwambia Martha, Martha, unasumbuka kwa mambo mengi, Mariamu amechagua fungu jema. Ndugu zangu, ninyi mnaomwabudu Mungu hapa mmechagua fungu jema, lakini sasa ni vizuri muwatafute wakina Martha ambao wanahangaika na mambo mengi, na ninyi muweze kuwaita katika nyumba ya Bwana waweze kuokolewa na pia waweze kuzaa matunda ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya! Piga Bwana makofi. Haleluya! Leo nataka niwaombee muwe wainjilisti. Mimi mzigo wangu nataka watu watakaokuwa wainjilisti ambao watasikia moto ukiwawaka ili walete watu kwa Kristo, ili pia waende na kuamini kwamba Mungu atawatumia ili watu wengine waokolewe. Wangapi wanaamini hivyo kwamba wanaweza kutumiwa na Mungu ili wengine waokoke? Mpigie Bwana makofi ya nguvu. Haleluya! Haleluya! Piga makofi zaidi kwa Bwana. Leo mnaweza kusikia mzigo ndani ya moyo wenu na kufikiri jinsi ambavyo wanadamu wengi wanahangaika. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wana huzuni, wengine ndoa zao sio sawa, na maisha yamekuwa magumu, na watu wamekata tamaa ya maisha. Lakini leo unaweza kusema wewe ukimwamini Yesu maisha yako yatabadilika. Unaweza kumwambia mtu mmoja au ukawaambia watu wawili, na Yesu akafanya muujiza kwa kukutumia wewe. Sema amen. Utakuwa umewaambia watu 20. Hebu sema amen. Wangapi wanataka kufanya hiyo kazi? Kuwaambia wengine habari za Yesu huko mtaani kuanzia Jumatatu kuendelea, na Jumapili ukija hapa mna watu zaidi ya 20. Inawezekana, inawezekana. Inua mikono yako juu tuombe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Tunaomba kwamba Bwana utawapa roho ya uinjilisti na roho ya kushuhudia wale watu waliopotea, wale watu waliofungwa, waliosongwa katika miiba, na wale ambao wamekauka Nyumba hii kuanzia Jumapili ijayo utaijaza nyumba yako Bwana na watu wengi, ili jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Asante Mungu kwa kuwa utasikia maombi yetu kama tunavyoomba. Hata wagonjwa utawaponya kwa kutumia watumishi wako hawa, hata wale wenye shida za chakula, nguo na pia mahitaji, majaribu ya nyumba zao, Bwana utawatumia watu hawa hawa ili watu wale wapate kufunguliwa. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu. Amen. Tupigie Bwana makofi. Amen. Tunapenda kuomba.